For Matiang'i, there's something unique about Matiang'i. If you ask Kenyans, why is everybody talking about Matiang'i? Can they tell you why? That uniqueness, that mystery is what is selling Matiang'i. Of course, coupled with his past, known to be a no-nonsense person and a worker, a man who delivers on his assignments. That is making Matiang'i different from these others who appear to be weak. So those two stand out. And if Gachagua was not running, if Gachagua wasn't running, let me tell you, and this I'm not talking as a consultant, I'm just talking as an ordinary Kenyan.
Yeah.
Because if I talk as a consultant, I know how I'll put it.
Yeah.
If Gachagua was not running, the best bet will be Matiang'i. Alternatively, you look for an outsider.
Yeah. Where do you think Matiang'i will get the numbers? Before we even talk about the outsider.
You see, Matiang'i, his name is just all over.
Yeah.
It's like Mudavadi, whose name was all over in the country. Nobody has had anything. But he had so much going against him. Despite having a national name and stature, he was not doing anything to excite the Kenyan public and Kenyan voter.
Yes.
There's something about Matiang'i that is attractive, you know.
He has that kait thing. Let's just call it.
You know, it's like a diamond.
Yes.
Matiang'i is like a diamond, you know, he reflects. You know? There's something that comes from him. Reflects light and things like those. Eh? So that is really selling him and a bit of his past. So if Gachagua was not running, the best bet for me would be Matiang'i, to support Matiang'i. But remember, there's a rank outsider,
George.
George Natembeya. If he backed George Natembeya for president, young as he is, with a proper running mate, with the support of the mountain vote, in the morning by 10 o'clock, Ruto is at home, having a cup of tea, if the appetite is there. Sometimes the appetite can be very difficult after you lose an election.
Yeah.
I don't know that you get what I'm saying.
You have said it very well, but you haven't said based on what.
Based on?
George Natembeya becoming the it thing.
George Natembeya has, you know, people are looking for a person of courage. Somebody who can look power in the eye and say things many men can't see. They tremble, or they don't have the language, or they don't have the words, or they fumble. Natembeya talks to power direct. Has challenged power on the ground and floored it. Natembeya has floored Wetangula down. The count has gone 1, 2, Papa Roma 10 is still down.
Ding, ding. Yeah.
Natembeya has floored Mudavadi 1, 2, 10. All the leaders in Western, he has floored them. They are all down. If they don't know, let me tell them. A good number are my friends. I can't hide them. They are all my friends. Natembeya is the king of Western today.
So from what you're saying,
And then, if a Luhya was on the ballot, the amount of votes that will come can only compare to Mount Kenya votes. There are many votes, but they have never had somebody to excite them. So if you put a Luhya on the ticket, like Natembeya, and not just a Luhya, a serious Luhya who excites the crowd. And that's why I also said, whoever chooses Natembeya as a running mate is assured of the entire Western vote.
You're saying basically that Ruto needs, the person to oppose him must be a person who can call truth to power.
Yes.
Must be a courageous person.
Correct. Must be a person who, like people say, I was on Spaces and I saw you there lingering there.
Yeah.
Somebody said, you see that, I think it was Martin or, no, it was Naituli or something, Professor Naituli said, you see, the things you think are bad for Matiang'i, like being a bulldozer, those are the things Kenyans are looking for. They are looking for a bulldozer, a no-nonsense person. You think that that's a disadvantage for Matiang'i? It is his main advantage. That's the person people are looking for. People are even fearing if Ruto lost, he will not leave. So they want to be assured the man they can give the votes will not allow Ruto not to leave if he has lost. That's how Matiang'i comes in.
And this is why
Natembeya is also strong enough to convince the people of this country that he cannot allow anybody to take his victory. If it was Kalonzo, people cannot be so sure.
Maybe
Upande wa pili jana ujumbe ulitolewa wazi. Bwana Fred Matiang'i sema bwana, sifichi tena, niko Jubilee.
Ya. Kwamba
Porojo porojo nyingi hakuna, niko Jubilee.
Yes.
Kwa tunasikia pale wengine wanasema oh, bado yuko katika chama chetu, oh, tumeungana tuko pamoja, lakini bwana Fred Matiang'i kufikia jana kaiweka wazi, bwana mimi ni mwana Jubilee.
Kwamba mimi Wekundu wa mlimani.
Naona siku hizo wanaitwa Red Wheelbarrow.
Oh.
Na sielewi kwa nini wamepigwa jina na upande wa pili wa opposition pale.
Oh.
Kaambiwa bwana, mimi sisi tunashuku hiyo Jubilee ni another red wheelbarrow. Ile ilikuwa ni yellow, hii ni red wheelbarrow.
Hii ni red. Ni ile ile tu.
Sema turangi tu.
Mnataka kutubeba tu kama hivyo hivyo tu. Wabebe.
How are you doing?
Oh, wonderful, wonderful.
Let's talk about the chances of Dr. Fred Matiang'i actually becoming the president of this country. Does he have a chance of winning the 2027 polls when you look at how he has been politicking, or is it too soon to actually judge whether he's been making the right moves in the loyal opposition?
They say a day in politics is like a million years or 1,000 years. But if we were to look at today, the presidency for Matiang'i is his for the taking. So all that Matiang'i will need to do is to want to be president. That's how simple it is.
What do you mean?
That's how it is. This is the man everybody's talking about in this country. It is a name you'll find on people's lips across Mount Kenya. It's a name that moves and does the rounds in the Western region. It's a name you find in Nairobi. It's a name you'll find in the coastal part of this country. And therefore, today, I think Matiang'i is way ahead of the pack.
What do you tell those who say he has a dark past, extrajudicial killings, Ruaraka land? What do you tell them who think, Matiang'i cannot be voted for by those who look at the constitution and those who want a president who is for the people?
I don't think the people of this country are looking for an angel, number one. Secondly, everybody has their past. People talked about Kibaki and the Mugumo tree and Kanu and the Section 2A, but he became president and the same same people are praising him. I am sure in the fullness of time, Matiang'i will explain himself in matters of the Ruaraka land, in matters of the River Yala, whatever it is. He will explain. But I don't see that actually standing in the way of him becoming president, if he wants to become president. In fact, one of his greatest advantages is that people want a forceful person, a sort of bulldozer, a man who can break walls to create way if he wants to pass somewhere. So Matiang'i can be president if he wants to be president. All it will take for Matiang'i to be president is for Matiang'i to want to be president.
All right, have a great day.
Thank you.
Wapo wengi marafiki zangu wanaoniuliza kwa nini ninampigia upato rafiki na kiongozi Daktari Fred Okengo Matiang'i kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nilisema malumbano na matusi sina thila yangu ya kufanya kampeni, na mimi mwenyewe nimemtizama Dr. Fred Okengo Matiang'i na nikamwona kwamba pia yeye malumbano na majibizano ya matusi yeye amekataa. Nimemsikiza aliyekuwa naibu wa rais na amesema, na ni kweli, kwamba huwezi ukawa rais Kama utabaki kwenye hoteli, mikahawa na mikutano ya boardroom. Akasema lazima kila mtu asikize ground na aende ground. Mimi nimezunguka na nimekuwa kwa ground, na sio kuanzia saa hii kuna chama ambacho kinasema kinasikiza ground. Hapana. Kuanzia miaka 2 iliyopita ground haijakuwa ikisema kwa pole, imekuwa kwa sauti ikisema inamtaka Daktari Fred Okengo Matiang'i kuwa rais. Kwa hivyo kama kuna watu wanazunguka kwa ground na ni kweli wanasikiza ground, wanajua ground inamuitisha Fred Okengo Matiang'i. Style yake ya kufanya kampeni sio ile ya wale wengine juu ya mikahawa ya magari, maneno makali makali. Yeye mwenyewe ana style tofauti. Ile style ni ya kuenda mashinani na kupata wale ambao wako kule mashinani na kuwauliza, nyinyi mngalitaka tuanzie wapi? Kwa sababu hii nchi ni priority. Tumesikia watu wa matusi, tumesikia watu wa story, tumesikia watu ambao wamehitimu kuangalia siafu na nzi zinafaa kuishi namna gani pamoja na mimea tu, au wote tumewasikia. Lakini tumempata mmoja, Daktari Fred Okengo Matiang'i, ambaye anataka kuuliza wananchi, tuna shida ya masomo, ya hospitali, ya barabara, ya maji, tuanzie na gani? Na mimi kazi yangu ambayo nimekuwa nikifanya kwa miaka iliyopita sasa 2 ni ushirikishi wa umma, kuuliza wananchi, je, katika hii safari ya serikali na kuwahudumia nyinyi, ni lipi ambalo ni la mno lianzishwe na serikali, litiliwe mkazo lipi kwanza, kama mengine yote yatafuata, ni lipi la mno? Na hapo ndo maana mimi nikitizama mpaka rekodi ya Dr. Fred Okengo Matiang'i alipokuwa waziri Education, ICT na Interior, we can see what he did. Wacha kabla tufike kwa malumbano na matusi na mwenye sauti kubwa na stori za kupea wananchi, wacha kwanza tutizame tuone kila mtu juhudi, jukumu ambazo alizokuwa amepewa hapo mbeleni kabla afikirie kuwa rais ni gani. Na mtu asije akajipiga kifua ni kana kwamba kura zote yeye mwenyewe ndo amepewa akaweka. Mimi yangu ninayo, wewe yako unayo. Tukifika wakati wa uamuzi, tuamue kulingana na rekodi ya mtu, kazi ambayo alifanya. Kuendesha na kuongoza nchi sio mchezo ambao tunauona saa hizi na mwenye kukalia kiti kwa wakati huu. Na mimi mwenyewe nitasema I do not care whether he sees visions or he dreams or he ameokoka mpaka karibu apewe kiti ya karibu na Yesu. Hapana. But we need to know, is our nation safe? Yeah, we headed to the right direction? Na nikiangalia vizuri, mimi nitasema na nitasema kwa ukweli kabisa, tiketi ambayo itampeleka William Samoei Ruto nyumbani asubuhi na mapema ni tiketi ya Daktari Fred Okengo Matiang'i na aliyekuwa naibu rais Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi nimeyasema yale. Mimi si mwanachama wa Jubilee, mimi si mwanachama wa Wiper, mimi ni mwanachama wa chama ambacho kilianzishwa na kiongozi aliyekuwa ameona maono mbele na akaona kwamba elimu kwa kila mtu ndio ambayo inatutoshanisha sisi wote, umoja na haki, the Democratic Party of Kenya. Hapo ndipo nipo, na mimi nikiulizwa kura yangu kumpa rais, tiketi iwe na Daktari Fred Okengo Matiang'i na Daktari Steve Kalonzo Musyoka. Tukifika hapo muniite asubuhi mapema. Zaidi ya hapo nitakwambia hivi, I am an ardent supporter of Man City. Na sisi wote wa Man City tunapenda wakati tunamuona Haaland pale mbele. Ile siku wataweka Haaland awe goalkeeper, unajua mambo yataenda sege mnege, na tutakuwa sisi wote tunahofia. Kuna wengine mchakato unapoanza ni wazuri kwa ulimi, story na examples na kukuja na terms mzuri mzuri za kukumbukwa mpaka kesho yake, lakini ikifika ni kuwapa uongozi wa nchi, la hasha.
Matiang'i
Has never been the candidate of any young people. I'm shocked someone thinks Matiang'i is the candidate of any young person. We know Matiang'i as the strongman of the Jubilee regime, the Jubilee regime that put this country in extreme crazy debt, as the guy who occupied the office of the deputy president during the Jubilee regime. We know him as the strongman internal security minister. We know him for the Ruaraka land saga. No one knows Matiang'i for any good. Yes, exactly. And the killings during COVID and all of those things. So anyone who thinks Matiang'i is a savior, lost.
Yeah.
Kazi.
Niko kazi bwana, chapati ni 10 bob baba, ni shilingi 10 peke yake.
10 bob na umeregister kama voter?
Ha? Voter. Hiyo bado
Unangoja nini? Enda register kama voter huko.
BBC leo tunawaletea habari kuhusu launching ya boobs za Vera Sidika na wanaume wamejaa kuliko wanawake katika ile venue.
Sasa Gen Z mna report hizi nini? Uko na kura?
La hasha.
Na mna report hizi nini? Gen Z chukua kura, time ya maandamano mlitokea ati sijui one term, two term, hizi vitu. Enda chukua kura saa hii, cameraman enda chukua kura.
Hiyo wacha tuone hiyo. Ah, wacha nikupige tu term sasa. Wacha hii sana.
Gen Z mnatoa wapi time ya kucheza pool na mna vote? Enda chukua kura. Very nice. Gen Z mbona mnaibia Gen Z mwenzenu? Mpe simu yake, mpe simu yake. Mregister kama voters. Enda mregister, enda mpige kura. Very nice.
Ile siku ni leo. Come with me as I propose to my mpoa. Come, come, come.
Mahari nini? Unaoa nini? Mmechukua kura? Enda chukua voters card kwanza. Very nice.
Hadi sasa tumerudi form.
Nakwambia Man U new team. Man U new team.
Man U kitu gani? Mmechukua vote. Enda mregister mpige kura. Very nice, very nice.
Wacha nijiekelea at least kesho na zamkia niende mjengo.
Uamkie mjengo gani? Umechukua vote. Enda chukua vote kwanza. Very nice. Very
Sikia hadi naenda kutafuta kazi, niko na interview sahi sahi sahi.
Gen Z unaenda kutafuta interview, umechukua kura?
Zi bado sijachukua.
Enda uchukue kura kwanza. Very nice.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit unawacha nikismile ama niko high jua live zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.